Kwenye ile ngoma na mzee kafanya sana balaa yangu wenyewe moto, ila ampe masikio na mzee wasikie alichokifanya kwamba yule ni mkongwe.
Swali kidogo nataka nikuulize, hivi kipindi mpo studio vocal ulimwandikia au ilikuwaje, alitoa mwenyewe?
Sasa ukizungumzia mziki, yule si ndio mwenye mziki wake. Kaja studio, sijamwambia chochote, kakaa kwenye kiti, hamna sijui masani, alitumia kama dakika 15 au 10 tu kufanya ile pale swala. Akuchukua muda kabisa. Yule mkongwe babu, yule ndo mwanzilishi wa Bongo Flava. Yaani eti mimi aje Dully Sykes mwambie kaka imba hivi, ah, nitakuwa nimemkosea heshima.
Sawa, ila unazungumzia mziki wa Bongo Flava na singeli ni tofauti. Yeye ni king wa Bongo Flava. Vipi kwenye mziki wa singeli?
Alafu nikwambie tu mtu, yani asilimia nyingi, asilimia kubwa, mtu ambaye anajua mziki akisikia tu biti anajua hapa afanye nini. Ukiona mtu sijui eti msanii wa Bongo Flava, kwa sababu unaona kina Ibra, unaona singeli wanavyoifanya, kina Vanilla wale wanajua mziki. Umeona Rayvanny, unamwona Konde Boy kwenye singeli anatambaa kama kawaida. Mtu yote anajua mziki akisikia biti anajua hapa afanye nini. Yaani kama kuna marekebisho basi madogo, ila kwa mzee nisiongee uongo, hakuna nilichomrekebisha, vyote kanyosha yeye. Kaeni tu tayari msikie alichokiimba.
Mashabiki wategemea lini kuachia kazi hiyo na mzee?
Nyimbo nitaitoa tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo wakae tayari, wafuatilie sana mitandao yangu ya kijamii, wanifollow Facebook, wanifollow Insta, wanifollow TikTok, wanifollow kila sehemu, YouTube, wa subscribe channel yangu. Kwa hiyo mazuri mengi yanakuja. Sio hiyo tu, mimi na kazi nyingi, kazi nyingi sana.